Level best to fight.
Kongamano hili ambalo ni la tatu tangu kubuniwa kwa serikali za kaunti linaangazia mafanikio ya ugatuzi na jinsi mwananchi amenufaika kutokana na hatua hiyo.
Currently, the federal government constitution founded participations of the people in
Objectives of this conference is basically to take stock of the accomplishments, celebrate and share, examine approaches, share experiences and challenges, and also design a formidable way forward which is going to lead us into the next level.
The problem of resource allocation. And resource allocation is not just lack of adequate resources to fund counties. It's also very slow disbursements of resources to counties when they are needed.
Waliohutubia kikao hiki wamekiri kuwa tangu kugatuliwa kwa huduma na taasisi tofauti kumekuwa na mabadiliko, huku mwananchi wa kawaida wa mashinani akinufaika kutokana na kuboreshwa kwa huduma za serikali.
Who would have believed that in the 9 short years, Kenyans would travel so far on the path of reconciliation? And if I had told you in 2008 that we would have a fully fledged system of devolved government in 2016, would you have believed me? I dare say you wouldn't.
Hata hivyo, kukithiri kwa ufisadi kumekuwa janga ambalo linafaa kuangaziwa ili Wakenya wapate huduma wanazostahiki. Mbali na magavana, viongozi na wadau kutoka nchi, sekta na asasi tofauti wanahudhuria kongamano hili.
The judiciary has been transforming, and we have made significant advancement, including within the context of devolution, in spite of the fact that the judiciary is not devolved. We've taken a citizen-centric view in executing our mandate, in the belief that the centerpiece of our service is not so much our location in the constitutional architecture, important as this is, but rather the satisfaction of the ordinary citizen in our service delivery.
Mawaziri kutoka mataifa ya Uganda, Burundi na Rwanda, akiwemo waziri mkuu wa Namibia Saara Kuugongelwa, pia wako Meru kuhudhuria kongamano hili. Alex Kiarie, QTV.